Tuelezee hali ya mchezo kwa ujumla ilikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri kwa timu zote mbili, tumefanya makosa, wenzetu wametulipa makosa, tumebwa red card dakika 45 kipindi cha kwanza. Wote na timu kama Simba au Yanga ukapigwa dakika 45 kipindi cha pili ukaweza kupambana, lakini pia amepambana. Bahati mbaya tukafunga magoli mawili zaidi kipindi cha pili.
Mwalimu.
Kwa ukiangalia kwa upande mmoja, unajua mpira una mambo mengi. Wakati mwingine refa anabeza upande mmoja, wakati inabidi mchezaji, wakati mwingine anatoka mchezoni. Mimi red card sio sijaiona, mimi naona mtambo wa red card. Dakika makadi ya pili ukiangalia chance from behind tumefika 8 mle. Lakini kwetu sisi chance from behind tunabua kadi. Kwa hiyo unaona matokeo ya mchezo na tutaenda kuijenga tena discipline hiyo, kwa sababu hata ukiangalia mechi ya mwanzo tulofungwa vile vile tulibua kadi nyingi ndani. Na tukienda maintain mechi nyingine zote mpaka ukiangalia hatujapigwa tena kadi za kipuzi isipokuwa leo. Kwa tutarekebisha hilo, naamini game ijayo hatutokea tena mambo yale kubwa kadi. Kwa sababu ukiangalia defense yangu ilivyocheza haijafanya makosa mengi. Ukiangalia mechi zote za Simba leo hajatengeneza nafasi kama mechi za kawaida wanavyocheza. Ukiangalia kwa tumecheza discipline. Sema tumefanya mistake, tumehukumiwa goli, lakini kwa sema leo imecheza kwa nidhamu tena hali ya juu.
Nazungumzia nidhamu ya yani
Ya nidhamu, discipline ya mpira, na mimi nakwambia discipline ya mpira. Ukiangalia Simba leo hajatengeneza nafasi nyingi kama kawaida ya Simba. Ukiangalia fullback wao ile fullback zote mbili hujaona hata moja kwenda kwa take cross. Na Simba wanapitia sana kwa njia za pembeni. Lakini leo ukiangalia mechi hajapita hata mpira moja. Magoli tumefungwa kuhukumiwa tu. Imepigwa za juu, watu wana delay tunafunga. Kwa hiyo discipline ilikuwa iko kubwa.
Faulu andaa wachezaji wako kumkaba huku na sio Simba.
No, kwa sababu ningesema tungemkaba au peke yake, tungemwachia nani yule striker Adibayo angefunga magoli 8. Lakini tumeenda maintain hawa tufunge kwa sababu tuna rekodi yao mbaya kwa mechi iliyopita, wametufunga mengi. Kwa hiyo lazima psychology, tufanye njia gani tupunguze idadi ya magoli tusucceed mechi nyingine. Ndio tukio likawa hivyo.
Swali lingine?
Yeah, kwa sababu ukiangalia mechi ya Yanga imefunga 1-0. Likaa tatizo lile, tukaenda tukacheza na mbao tumeshinda 2-0. Kwa hivyo tatizo tumerekebisha. Lakini leo limerejea tena. Kazi ya mwalimu kurekebisha. Naamini mechi ijayo utaona matokeo yatakuwa vipi.
Mwalimu, asante.
Asante.